Jour se lève pour toi et elle, jour de joie, jour d'allégresse, le désir de plaisir à l'autre. Oh, je rôle l'essentiel dans la vie du couple.
Ni kwako Elie kusikiliza shauri. Sara si nguo
Ya kubadilisha kila siku,
Sara si ngoma
ya kupiga piga kila mara,
Sara si alala
ya kutupilia maneno machafu.
Ni kwako Sara kusikiliza.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Asante sana. Hivi tunaenda kuanza mpango juu ya ndoa ya Papa Elie na Mama Sarah. Na mbele tuanze, tutamwacha mchungaji kwa kufungua ibada na maombi. Karibu.
Bwana wetu Yesu Kristo, tunaendelea kushukuru na kukubariki kwa sababu ni mwema. Asante kwa sababu tulikuwa ndani ya kipindi cha kwanza, ulikuwa pamoja na sisi. Tazama, tunakamata kipindi cha pili, ninakuomba tukianze pamoja na wewe. Utakapofika wakati ya kupunguza tukiwa pamoja nawe, tutakushukuru na kukubariki vile vile. Utabariki mwongozi wa mchana wa leo, utabariki mhubiri wa mchana wa leo, utabariki nyimbo zitakazoimbiwa mchana wa leo, utabariki vipindi vyote vitakavyopatikana mchana wa leo. Kwa jina lako Yesu Kristo tunakuomba, amen.
Amen. Pamoja na ile tunaenda imba nyimbo ya wokovu namba 294 ambayo sisi sote tunajua. Utume roho yako juu yetu kama ulivyofanya uwashe moto wako ndani. Utume roho yako juu yetu, utupe nasi Pentekoste. Maelfu wenye dhambi waokoke na neno lako liende maelfu wenye dhambi waokoke na neno lako liende pote utume yako juu yetu mikono yako Bwana. Nenda ukamshukuru Mungu yeye ambaye ametuwezesha na kufika siku ya leo. Umwambie Mungu merci. Tulipanga kama wanadamu, lakini Mungu ameweza kutimiza kama Mungu. Ushukuru Mungu na umuoneshe Mungu mpango huu ili Mungu apate kuwa pamoja nasi. Tuombe kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina lako Bwana wa majeshi, tunasema asante kwa siku ya leo. Tunalibariki jina lako sana na kusema upewe sifa. Watoto wako walipanga kupanga ndoa haiko rahisi, lakini kwa neema yako umewawezesha na umewafikisha mahali hapa. Tunasema asante kwa kazi ambayo umeweza kutenda. Tunasema asante kwa upendo umeonyesha. Tunasema asante kwa kibali umetupa. Tunasema asante kwa kazi umetenda Bwana. Acha wewe tushiriki mchana wa leo. Kipindi hiki tunakiweka mikononi mwako. Wewe mwenyewe upate kuwa pamoja nasi, wewe mwenyewe upate kutuongoza, wewe mwenyewe upate kututawala. Onekana msaada, onekana mshindi. Asante Mungu kwa kuwa mwema.
Ese kuko mwako na furaha kuona Papa Elie na Mama Sara hapa. Kama tuko pamoja napenda nisikie mololo mololo. Ah, Jésus. Sikia. Bonjour soleil, pour toi, jour de joie, jour d'allégresse. Ah, Jésus. Bonjour soleil, pour toi, jour de joie, jour d'allégresse. Le désir de plaisir à l'autre. Oh, jouer un rôle essentiel dans la vie du couple. Sikia. Ni kwako Elie kusikiliza ushauri. Ni kwako Elie kusikiliza ushauri. Sara si nguo
Kubadilisha kila mtu,
Ninasema Sara si nguo
kubadilisha kila siku,
Sara si ngoma
ya kupiga piga kila mara,
Eli, Sara si ngoma
ya kupiga piga kila mara,
Ninasema Sara si alala
ya kutupilia maneno machafu.
Eli wetu Sara si alala, si alala, si alala. Haleluya. Haleluya. Sie ndio wanaitaka harmonie. Tuko group tunaimbaka na Papa Elie, tunaimba na Mama Sara. Mais nikiwaza si mnaweza penda kusikia sauti ya Mama Sara kadogo. Kama tuko pamoja penda nisikie mololo. Jésus.
C'est ça. Sepela, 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 sepela. Non, non, non. Mama Sarah, yoka, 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 yoka. Bandela ngo lisusu, bandela ngo lisusu. Mais c'est tellement bien, hein? Toi, sepela nanu. Bandela, bandela. On y va. Bandela ngo. Voilà.
Akokaki kotala ngai kuna na Masisi, nani akotala ngai kuna na Masisi, nani akotala ngai kuna na Teluka, nani akotala ngai? Melelo yo Nzambe na ngai, melelo yo Nzambe na ngai, naye na loyembo ya sika liboso ya basanto. Yesu na ngai, nayembela yo lolenge nini? Tobetela nano molo Yesu. Sango lelo namoni yango na yo emonani polele, eloko ebwakama ezwi lelo motuya, kolela nanga ebongwani esengo, lelo liboso ya basantu ngana memeli yo action de grâce.
Tutaomba baba salimie tu mkutano, aseme Bwana asifiwe. Amena. Haleluya. Amena. Tutaomba wazazi wa Lina wasimame mahali walipo na watasalimia mkutano. Haleluya. Amena. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasihi. Haleluya. Msalimie mkutano kwa jina la Yesu Kristo. Asante sana. Ambia mwenyewe leo ni mariage ya nani? Tunawaomba wasimame, wasimame, bamarie, wasimame na tuwaone na kanisa tushangilie, tushangilie sana. Haleluya. Tunaomba tu bapepee, bapepee mkutano, bapepee mkutano. Asante sana. Waikale tena kwa jina la Yesu Kristo na Mungu awabariki sana. Acha wapare nabo wasimame, wasimame tuwaone na wapepee mkutano na kanisa lote tukishangilia. Asante sana, wanapendeza sana. Mungu awabariki sana. Mnaweza kuketi. Na tutasihi baraza yote ya Epake wasimame na wasalimie mkutano. Karibu msimame. Asante sana, asante sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa kuwa tuko naenda mbio, hatutaweza tena kuwasimamisha, lakini kwa kukaribishana tutaalika kwaya El Shama wakaribie na wapate kuimba nyimbo. Karibu El Shama.
Mwenyezi Mungu nipe mume, Mungu kasikia kilio changu na akanipa kaka Duciel. Mungu kasikia kilio changu na akanipa kaka Duciel.
Kila siku ninapokuona macho yangu yashituka, moyo wangu yaruka na furaha ndani mwangu. Kila siku ninapokuona macho yangu yashituka, roho yangu yaruka na furaha ndani mwangu. Nitabaki
Hilo jibu lako, maana nimezunguka kati mawingu sikupata. Kila siku ninapokuona macho yangu yashituka, roho yangu yaruka na furaha ndani mwako. Kila siku ninapokuona macho yangu yashituka, roho yangu yaruka na furaha ndani mwako. Nitabaki mwaminifu kwako, hata kifo kikutenge mama. Nitabaki mwaminifu kwako, hata kifo kikutenge.
Haleluya. Hapa tunajiinterese kwa dada Sara na kaka Elia. Haleluya. Mtusikie bien, msikie nini tunataka shauri sasa. Haleluya. Uzuri wa mke si sura yake bali tabia. Sara kama tusikie. Amen. Hey. Uzuri wa adabu kwa mume wake. Nyumba ya heri ni ya watu wanaopendana na kuheshimiana. Nyumba ya heri ni ya watu wanaopendana na kuheshimiana.
Neno linasema heri wawili kuliko mmoja, maana umoja akianguka mwingine atamuinua. Neno linasema heri wawili kuliko mmoja, maana mmoja akianguka mwingine atamuinua. Lakini nyumba yenu ikiwa kila siku ya vikwazo, mulango ya jehanamu itakuwa wazi kwa ajili yenu. Lakini nyumba yenu ikiwa kila siku ya vikwazo, mulango ya jehanamu itakuwa wazi kwa ajili yenu.
Maana ni heri kuishi katika jangwa kuliko kuishi na mwanamke mgomvi. Maana ni heri kuishi katika jangwa kuliko kuishi na mwanamke mgomvi. Uzuri wa wake sura yake bali tabia. Na mke mwenye hekima hujenga nyumba wake mwenyewe. Uzuri wa mke si sura yake Sara, na mke mwenye hekima hujenga nyumba wake mwenyewe. Nyumba ya heri ni ya watu wanaopendana na kuheshimiana. Nyumba ya heri ni ya watu wanaopendana na kuheshimiana.
Neno linasema heri wawili kuliko mmoja, maana mmoja akianguka mwingine atamuinua. Neno linasema heri wawili kuliko mmoja, maana mmoja akianguka mwingine atamuinua. Lakini nyumba yenu ikiwa kila siku ya vikwazo.
Msiambiane uongo, kwa kuwa mumeondosha kabisa mtu wa zamani na matendo yake. Amen. Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru, tunakubariki kwa sababu ni mwema. Imekupendeza tuweze kuzungumza neno lako mchana wa leo. Ninakuomba ufungue masikio ya mwili kama vile ya kiroho ya wapendwa wako wenye kuonekana mahali hapa, ili kila mtu apate sehemu inayomstahili kupitia uwezo wa jina lako Yesu Kristo tunakuomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunapatikana mahali hapa ni kwa ajili ya mpendwa wetu Elia na Sarafina.
Lakini neno ile tunatafuta kuzungumza si yao wenyewe, ni ya sisi sote. Amen. Ningelikuomba kila mtu aweze kujikaza apate sehemu inayomstahili. Usiseme wako anasema tu na Elia, lakini wako anakuambia na wewe mwenyewe ushafanya mariage na wewe mwenyewe unakaribia kuifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na neno ile tutazungumzia mchana wa leo ni ya kukuwa mwaminifu. Amen. Kuwa mwaminifu. Sijui kwa Kifaransa kama mtaita namna gani? Ha? Kukuwa fidèle. Très fidèle. Kudemeurer fidèle. Sawa, kila mtu ginza amesikia. Lakini ya kukuwa mwaminifu ni wakati unaweza kuwa mwaminifu kwa mwenzako, yeye unamwambia inakuwa kweli, na yeye anakuambia inakuwa kweli. Kuko garçon mwenye ataprésenter kunyumba, huyu ni fiancé. Mais kile kipapa basi atakifikisha kunyumba. Papa wa 60 na fille wa 20. Una ni washeka wa kuleta madolari na matelefone za iPhone zile za bei kali. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema tujikaze, tuwe waaminifu. Ndio pale kwenye sie tuko, tuache uongo, juu uongo inabomoa. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Bernard utatusomea kitabu ya Zaburi au Psaume chapitre 45 verset 10. Psaume. Mimi nataka kusema na Sarafina kadogo. 45 10 nasema nini?
Sikia, sikia binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako. Amen.
Amen. Banasema nini? Sikiliza e binti Sarafina. Nafikiri, ufikiri mzuri. Jua hapo nataka lapa bien. Nitakuwa mwaminifu. Bale barafiki yako wa zamani utieko msalaba, usipoze barishaka kufa. Usipoze kama hawakuwake tena. Natega sikio lako. Niko nasema na wewe utege sikio. Benye bako kule mbele nabo wanajua kama banavifanyaka au hapana. Sahau vile vile watu wako mwenyewe na nyumba ya baba yako. Amen. Watu wako mwenyewe ni wale marafiki yako, wale wenye mlikuwa mnaandikiana, inakuwa zero ndio unaanza kuandikiana nao. Donc ubavute mu telefone, usipozeke habakuwake tena. Mimi sipendi nibariki ndoa leo, kesho waanze kuniletea raporo, unaona tena niliona iko naandikiana na fulani. Bazazi kama balikuwa balisha kula mbuzi, baanze batapike ile mbuzi, hapana. Na jamaa yako Biblia inatuambia uisahau, na bazazi yako wako nasikia. Hey. Bila vya usubuhi magharibi unaona mama tulilala njala, biishie pale. Habaendake pana raporo ya munyumba, sekrea ya munyumba haendake nje. Kama ulikuwa unawekesha mama pesa, wanze wekeshe bwana yako. Mama kama na ulikuwa unapata nguo ya Sarafina, ujue kama inageukia kwa bwana yake. Mtoto kama nakukumbuka na kwa kukuona mwisho wa mwaka, ushukuru Mungu, ulimulea, ulimkomalisha. Acha naye aende azale wake abakomalishe. Hapana songiso. Huku nakutana mama bako anaenda bomola nyumba ya watoto yao. Aseme na wewe ile ni nyumba yule uliwaka ndani. Eske kuko formule ya maisha yako unaweza kuambia mtoto 2 plus 2 est égal à 4? No, hakuna formule ya maisha. Mungu akifungua madirisha mbinguni baraka zinashuka. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaona mtoto kuko shida, msaidie. Lakini hapana kwenda kuingia songi songi. Au Mtoto kwa anakuletea maraporo asubuhi magharibi. Mwanamke haiko kwenda kwao asubuhi magharibi, hapana. Unasikia Sarafina? Na wakati ya kwenda kwenu unapaswa kuomba ruhusa. Shefu amekuwa shefu wako tangia leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mama hawazoe kuomba ruhusa kwa bwana. Bwana ni shefu munyumba mwake. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inatuambia mahitaji ya bibi itakuwa kwa bwana yake. Na kila chochote unapaswa fanya, unapaswa kuomba ruhusa. Mbele uende kwenu unapaswa kusema mbona nilikuwa napenda niende kwetu, wameniambia mama ni mgonjwa, unaliona akisema hapana, bakia kwanza pale. Mbona kuna sema ndio vile. Bwana Yesu asifiwe. Unapaswa kuomba ruhusa wakikwambia hapana. Kwamba ruhusa c'est-à-dire kwa kuko wamama wengine kazi yao ni information. Amen, amen. Kuko mwingine anakuambia ni kukuinform, anakuambia mimi nakujulisha kama kesho nitaenda kwenu. Yesu unaniomba ruhusa. Ukiniambia utaenda kwenu ni na mimi nitakushiria nimesikia. Na unaniambia ulishapanga vyote. Haiko ndio vile. Ifo tukamate mfano wa baba yetu wa imani na mama yetu wa imani. Sara alikuwa anaita bwana yake nani? Alikuwa anamuita Bwana, alikuwa anamuita Seigneur. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nipasome na niko napita. Juu huko mnaweza kosa niko na badanganya. Kama hauombake bwana yako ruhusa vinakuona, siku batakufukuza usiku yake kutuambia. Premier Pierre chapitre 3 verset 6 inasema hivi: kama Sara alivyotii Abrahamu akimwita Bwana, nanyi ni watoto wake kama mkifanya maneno wala hamwogopeshi kwa woga wa wote. Amen. Juu kuna mtu mwingine anafanyaga kitu juu ya kusema nijitoshe kwa mihali, lakini ukifanye pasipo obligation, ujue kama ni haki yake. Bwana yako kumuita Bwana ni haki yake. Seigneur. Si ni maandiko basi mimi ndio mimi niliandika. Haiko mimi ndio niliandika. Kama hauna vingine unamwambia hakuna chakula. Chakula bwana hautamaliza vipatia demai yako bwanako akuye ashinde njala. Yuko kwa vile wengi wanavifanyaka. Msiende leta songi songi munyumba za watoto. Mama Elia, uko unanisikia? Franga zenyu ulikuwa unaona Elia anakuletea, anakuuzia nguo, nguo inahamia kwa nani? Kwa Sarafina. Na wewe si bwanako alikupatiaka nguo? Au huyu mkazana ni wa mubaya? Ni wa mubaya aye. Iko muraha na bwana yake, sio ati bakule raha yao nao. Na wewe kulaka yako na bwana yako. Na acha na kule yake na bwana yake. Amen, amen. Sijui kama mimi nasema bongo. Ile njoo kweli mama. Bazazi, ile njoo kweli, tuombee watoto wetu baraka, baendelee mbele. Nabo bakule raha yao, nabo bazale watoto na watachunga watoto yao gizi na weye ulibachungaga. Juu mtoto akikukosea, si aonaka mzazi mwenyewe anasema mtoto akufake bila kuzaa. Anasema mtoto Mungu akubariki upate watoto na wewe mema hiyo unanitendea na wewe balikutendea yake. Kama mtoto alikuwa mbaya naye hata kosaka watoto wabaya. Basi ilikuwa ni neno ya mchana, ilikuwa ni mashauri tuko tunaendelea kupanana, tujikaze kukuwa waaminifu sisi kwa sisi na kisha tuwe waaminifu na tena mbele ya Mwenyezi Mungu. Na mimi najua mnyumba Elia Sarafine mkikuwa waaminifu katikati yenu, mnyumba yenu itasonga mbele. Elia, na wewe ulishasikia kama utatia msalaba kwa wale marafiki yako wa zamani, mimi najua hawawezi kosekana. Me utie kwa msalaba. Ripe kabisa. Hapana kuwarudilia. Mungu abariki neno hili kidogo kwenu na kwangu. Amen.
Mashauri ya kutosha, wakusikia walishasikia. Wapendwa, tumekusanyika hapa pamoja machoni mwa Mungu na mbele ya mashahidi hawa kuwaunganisha pamoja mume huyu na mke huyu katika ndoa takatifu ambayo ni hali ya heshima iliyoagizwa na Mungu wakati mwanadamu alikuwa mtiifu kutuhakikishia mapatano yaliyopo kati ya Kristo na kanisa lake. Hali hii takatifu Kristo aliipamba kwa urembo machoni mwake na kwa muujiza wa kwanza alioufanya katika Kana Galilaya, na ikaamuliwa na Paulo mtakatifu miongoni mwa watu wote kuwa ni ya heshima. Kwa hiyo ni lazima ianzishwe kwa heshima, kwa busara na kwa kumcha Mungu. Amen. Mpendwa, nataka kukuuliza. Nanifuata mzuri? Uko tayari kujibia kwa maulizo nitauliza? Sarafina, uko tayari kujibia kwa maulizo nitauliza? Asante. Na kanisa mtatusaidia kwa kujibia kwa maulizo tutauliza? Nitaanzia sasa kwa kanisa. Tulitangaza tangia juma iliyopita tukasema kama tutakuwa na mariage ya wavijana wetu Elia Mpenda Watu na Sarafina, na tukasema kama kunaweza kuwa kuko neno juu yao, mtuambie mbele ya wakati. Mnajua vijana wa leo ni waguruguru sana. Peut-être Elia anaweza kuwa alikuwa Bukavu au Kinshasa akaoa kule, aishapana mbuzi fasi ingine, anafika na hapa anasema tubariki ndoa yake. Na Sarafina naye kuko kijana mwingine alikuwa alishaleta mani, peut-être naye Elia anakuwa anasema yeye bana, mie niko musicien, achana na ule kiana. Sasa bazazi peut-être wanalisikia kuwakia na problème. Sasa kama kuko mwenye anaweza jua chenye kinaweza kuacha tusibariki ndoa, mtuambie mbele ya wakati. Mnaviona? Tunaweza kubariki ndoa. Sawa, kama mnasema tubariki, sisi tuko tayari kusema tuibariki. Mpenda watu, unakubali mwanamke huyu kuwa mke wako wa ndoa, mkaishi pamoja baada ya agizo la Mungu katika hali takatifu ya ndoa?
Ndio.
Unakubali kumupenda, kumtunza, kumheshimu na kuwa naye wakati wa magonjwa na uzima, na kuwaepuka wengine wote, kuwa naye wakati mtakuwa hai nyote?
Kabisa, ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Umesikia kama anasema wote anaepuka, anaishi naye mpaka kifo ndio iwatenganishe. Unalapa mbele ya Mungu, patia rafiki yako Sarafina, unakubali mwanaume huyu Elia Mpenda Watu kuwa mume wako wa ndoa, mkaishi naye pamoja baada ya agizo la Mungu katika hali hii takatifu ya ndoa?
Ndiyo, nakubali.
Unakubali kumupenda, kumtunza, kumheshimu na kuwa naye wakati wa magonjwa na uzima, na kuwaepuka wengine wote, kuwa naye wakati mtakuwa hai nyote?
Ndiyo kabisa.
Tushangilie, tushangilie. Baba yeye peke anakuwa anampongeza, nikusema shapata yote.
Wazazi nao kuna wale watu wenye wangali mkutime hata wanatudanganya balishaka okoka. Lakini mtu anakuambia sasa kwetu sie vinakuwaka hivi. Ile kwetu manake ni kusema haya okoka. Sasa kuko wale wengine anasema hatuwezi kuoesha musika mdogo na mkubwa angali mnyumba. Sasa Elia anaweza kuwa alishakapenda Sarafina, anashituka wanamuletea mloko yake. Au wanamuletea mkuu wake mwenye hakupendaka. Yakobo bilimkwaka yako, Labani akamubadilishia. Bwana, mgeuke muangaliane kwanza. Mgeuke muangalie. Kisha sasa utamfunua utuambie kama ni yeye, kama haiko yeye tusirudie. Ni yeye haiko yeye, tuambie kwanza.
Ndiye.
Yeye angalia mbele basi, angalia mbele watu wakuangalie. Elia anatuambia ni yeye. Papa. Sasa tusikilizane. Wanataka sasa lapa. Nilikuwa nawauliza wanaitika. Sasa wanataka lapa. Tupate mzuri. Juu Elia ndiye alienda kwao na musika, yeye ndiye atalapa wa kwanza. Ndio. Lapa basi tuambie kama vitakuwa namna gani baba. Bakupatie mikrofoni.
Kumupenda na kumutunza hata tutakapotenganishwa na kifo, kulingana na agizo takatifu la Mungu na kwa imani ya jina ya nina, yani kulingana na agizo takatifu la Mungu na kwa imani ya yangu ahadi hiyo. Amena.
Tushangilie. Tupatie Sarafina naye alape mbele ya Mungu.
Mimi dada Sarafina Bita Sylvie, nakubali ndugu Elie Mpendawatu awe mume wangu wa ndoa, kuwa naye kuanzia leo na kuendelea, kwa uzuri na ubaya, kwa utajiri na umaskini, katika ugonjwa na uzima, kumpenda na kumtunza hata tutakapotenganishwa na kifo, kulingana na agizo takatifu la Mungu na kwa imani yangu inaahidi hiyo. Amen.
Tushangilie, tushangilie. Wote wawili wanalapa, aseme kifo kitafanya nini? Tawatenganisha. Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, kubali niinue bagi hizi mikononi mwako. Imetengenezwa na mikono ya wanadamu ikiwa michafu, ninakuomba isafishe na kuitakasa na damu yako ya bei kali. Yesu Kristo, bagi hizi hazina mwanzo na mwisho. Kubali mapenzi ya watoto wako Elia na Sarafina, mapenzi yao naye siwezi kuwa na mwisho. Wameanza unyumba leo, lakini Yesu Kristo tunayoendelea kukuomba ni kusema unyumba iweze kutenganishwa na kifo au wakati utakaporudi kuchukua kanisa lako. Asante kwa kunisikia, asante kwa kuzisafisha na kuzitakasa na damu yako. Ni kupitia uwezo wa jina lako Yesu Kristo tunakuomba, amen.
Watu waone. Pandisha sisi sote tuone.
Dada Sarafina Bita Silvi, ninakuvalisha pete hii kama ishara ya mapenzi yangu kwako na kama ahadi ya uaminifu wangu wa milele. Amen.
Tushangilie Bwana, tushangilie Bwana. Pandisha sana na mkono onekane watu waione. Sawa? Soma.
Kaka Elie Mpendawatu, ninakuvalisha pete hii kama ishara ya mapenzi yangu kwako na kama ahadi ya uaminifu wangu wa milele.
Amen. Tushangilie, tushangilie. Mungu aishi milele, muumba na muhifadhi wa wanadamu wote, mwenye kutoa kudumu, wape watumishi hawa baraka zako. Mume huyu na mke huyu tunawabariki sasa katika jina lako, kama vile Isaka na Rebeka walivyokaa pamoja kwa imani, ndivyo watu hawa wataweza kutekeleza na kuhifadhi kutii agano wanalofanya wakati huu, na waweza kukaa pamoja katika mapenzi na amani kwa ajili ya Yesu Kristo. Wapendo wako waunganishwe kwa mchana wa leo. E Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, maandiko matakatifu yako yanaendelea kutuonyesha kuwa watu wanaoishi mapenzi yako watabarikiwa wanapoingia, watabarikiwa wanapotoka. Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, wao tena si watu wawili, lakini wamekwisha kuwa mtu mmoja. Ninawaombea baraka kutoka kwako mbinguni. E Yesu Kristo, mtakatifu wa watakatifu, ninakuomba wabariki wanapoingia, wabariki wanapotoka. E mfalme wa amani, wabariki na watoto, wabariki wasichana kama vile wa vijana, wape kupendana, wape kutulia ndani ya mapenzi yako, wape kuwa waaminifu mbele yako. E Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, wape kukuogopa na kuogopa dhambi, wape kutulia ndani ya mapenzi yako, hata wakati utakaporudi kuchukua kanisa lako, nao waweze kuwa wale watakao kulaki hewani. Asante Yesu Kristo kwa sababu umesikia. Usikubali shetani aweze kuingia ndani ya nyumba yao, usikubali shetani aweze kuleta machonganisho ndani ya nyumba yao, lakini mapenzi yako yaendelee kudumu juu yao. Acha mfalme wa amani waweze kuwa na nyumba ya kielelezo hata kwa wengine, wengine waweze kukua kuchuma akili kutoka kwao. Asante kwa sababu umesikia, na utaendelea kwa pamoja na wao na kuendelea kuwabariki mchana kama vile usiku. Ni kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo Nazareti tunaomba. Amen. Mungu awabariki.
Ndoa ni baraka toka kwa Mungu, ibarikiwe, iheshimiwe na watu wote. Tumekusanyika kwa ajili yenu, mbarikiwe na Bwana. Ndoa ni baraka toka kwa Mungu,